Naitwa Mchungaji ALEN MBISO, ni mchungaji kiongozi usharika wa Mbezi Beach, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Nimeambatana na wenzangu naye Dr. Mugisha is a PhD holder. Lakini Bwana anamtumia katika sifa. Na pia tunaye Mwalimu George Wakabago. Na pia nimeambatana na katibu msaidizi wa usharika Mzee Ayo Nkia. Tunaye pia na dereva wa usharika. Mara baada ya hapa atatoka kuelekea Dodoma, tuna ibada kesho. Wapendwa watu wa Mungu, kabla ya kwenda kwenye neno la Bwana, Mungu amenipa kuandika na nimeweka mafundisho kwa namna mbalimbali ikiwemo kwenye vitabu. Kuna kitabu kinasema Kufikia Imani Yenye Nguvu Itendayo Kazi, namna ya kuamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Imani yako inaweza ikawa kubwa au ndogo, inaweza ikawa dhaifu au imara, inaweza ikawa pungufu au timilifu. Namna gani unaweza kurekebisha imani yako ikupe majibu unayoyataka? Nilipokuwa natamani kutembea na nguvu za Mungu, Bwana alinipitisha kwenye somo hili la imani. Natamani kiweza upate nakala yako upate kujifunza pamoja nami. Na pia kuna kitabu kingine ambacho nimekuja nacho kinasema Karama za Roho Mtakatifu. Tumejifunza habari ya zile karama 9 sawasawa na Korinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza. Karama tatu zinasema neno fulani, ambayo ni karama ya unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha. Lakini ziko karama tatu za nguvu, ambayo ni karama ya imani, karama za uponyaji na karama ya matendo ya miujiza. Lakini kuna karama ambazo zinafunua jambo fulani. Hizi ni karama za ufunuo, neno la hekima na neno la maarifa na karama ya kupambanua roho. Namna gani Roho wa Mungu anatoa apendavyo? Natamani upate hichi kitabu, jifunze pamoja nami. Nazo shuhuda nyingi za watu ambao wamesaidika. Ndio maana nimeona kwanza nikwambie, maana itakusaidia hilo na uhakika. Kuna kitabu kingine nilipotamani ushirika na Roho Mtakatifu, Udhihirisho wa Roho Saba za Mungu. Kuna roho saba za Mungu takatifu ambazo zimetumwa duniani kutusaidia. Watu wanapenda kusikia habari ya mapepo na roho mbaya, lakini si wengi wamejifunza kwa kina roho ambazo zinaweza kuwapa ushirika na Mungu aliye hai. Natamani upate nakala hivi vitabu, ni shilingi 5,000 kila kimoja, ukiwa na vitatu ni shilingi 15,000. Basi ninaomba mkubali nimpe mchungaji wangu zawadi. Haleluya. Tunapatikana pale Mbezi Beach kwa KKKT DMP Mbezi Beach YouTube channel. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika somo la siku ya leo. Itoshe kwa habari ya mambo yetu na twende katika neno la Mungu. Tuna kichwa kinachosema kumfanya Mungu ajulikane. Kumfanya Mungu ajulikane kupitia maombi na kuabudu. Make the Lord known through prayers and worship. Namna gani unaweza kusababisha Mungu akajulikana? Na tumepewa ushuhuda wa vijana watatu, kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Na ninaona wengi wetu hapa ni vijana. Vijana ambao walisababisha Mungu akajulikana mahali ambapo hawakumjua Mungu tunayemwabudu katika Yesu Kristo. Hata mfalme wa Babeli akamuhimidi Mungu wa Israeli. Na katika maandiko ambayo tumepewa, utaona ameguswa na mambo mawili makubwa.
Kwanza ni muujiza ambao ameuona, maana anasema ahimidiwe huyu Mungu aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake. Aliona namna ambavyo hao watu waliokoka katika moto, lakini aliona ushuhuda wa vijana ambao walikuwa tayari kufa ili mradi wasiabudu miungu mingine. Na kwa kuwa wazo la msingi katika maneno haya utaona ni ibada, ni habari ya kuabudu. Mungu anajulikana katikati ya mzozo au katikati ya mabishano ya ibada, kwamba tuabudu sanamu au tumwabudu Mungu aliye hai. Ukisoma mistari iliyotangulia hii sura ya 3, tukirudi nyuma mstari wa 14 hata ule wa 21, naomba nisome kwa haraka. Anasema Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vyema, bali msipoishujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mkono wangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako we mfalme. Bali kama si hivyo, ujue mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuiabudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatia katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hadi wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa vijana ambao ni potential katika ufalme wa Babeli, na watu ambao hawakuabudu sanamu walitupwa moja kwa moja kwenye tanuru ya moto. Lakini mfalme aliposikia kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego wamekataa kuabudu sanamu, alipata shida kwamba na wapotezaje hawa vijana. Ikabidi awape nafasi. Akasema, okay, ninawapa nafasi. Mkisikia sifa, mkisikia panda, basi mwabudu sanamu. Msipoabudu mtatupwa katika moto. Hawa vijana wakamwambia mfalme, hatuna haja ya kujadiliana juu ya jambo hilo. Mungu tunayemwabudu anaweza kutuokoa katika moto. Asipotuokoa hata hivyo atuabudu sanamu. Walikuwa na uhakika kwamba Mungu anaweza akawaokoa. Hawakuwa na uhakika kama atataka kuwaokoa. Na wakaweka wazi kwamba tukiungua kwenye moto, usifikiri Mungu wetu alikuwa hawezi kutusaidia, maana hatujui maamuzi yake kwamba atatusaidia tusiungue moto au atatusaidia, lakini tunajua anaweza kutusaidia vyovyote atakavyofanya, hatutaabudu sanamu. Ndicho kilichomshtusha Nebukadneza, kwamba hawa vijana wamekubalije kuungua moto. Hata mfalme akabadilika moyo, akamuhimidi Mungu wa Israeli. Walikuwa tayari kufa kuliko kumkosea Mungu. Najua mpendwa, Ukristo unaanza pale ambapo hauna maisha ya kwako. Lazima ufe nafsini mwako, Yesu aishi ndani yako. Maana Yesu alifanya kielelezo, akuja kuishi maisha ya kwake, aliishi maisha ya baba yake. Hata kazi alizofanya anasema ni baba yake anazifanya ndani yake. Alisema sikuja kuyatenda mapenzi yangu, ila mapenzi ya Baba aliyenipeleka. Anataka na sisi tusiishi kwa mapenzi yetu, tuwe tayari kufa kwa ajili ya Yesu, ili Yesu atukuzwe ndani yetu. Kwa hiyo vijana walikuwa na ushuhuda wa kuwa tayari kufa kwa ajili ya Bwana. Na hapa ndipo ambapo uweza wa Mungu ulitokea. Hawakujua kama watapona au la. Na hii ni muhimu sana mchungaji, tufundishe watu siku hizi kwamba muamini Yesu. Anaweza akakuacha ufe kama Petro, kichwa chini miguu juu, ukafa kifo cha ushuhuda, au akakuokoa. Lakini vyovyote atakavyoamua uwe tayari. Haleluya. Sasa ilikuwaje hawa vijana wakafikia maamuzi waliokuwa nayo? Ni kitu gani walichokuwa nacho kikasababisha hata Nebukadreza akageuzwa moyo? Ndilo somo ninalotaka tujifunze. Okay, kichwa kinasema, nimekipenda kweli, kumfanya Mungu ajulikane. Unawezaje kumfanya Mungu ajulikane? Kwanza elewa jambo hili. Wakorinto wa kwanza 2:4-5. Wakorinto wa kwanza 2:4-5. Biblia inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Paulo alipohubiri anasema hakuhubiri kwa hekima ya maneno, kwa kushawishi akili za watu, lakini kwa dalili za Roho na za nguvu alimhubiri Kristo, ili kwamba imani ya hawa watu isiwe katika hekima za wanadamu, lakini katika nguvu za Mungu. Mungu anajulikana kwa uweza wake, kwa matendo yake makuu. Ukitaka Mungu ajulikane, lazima uwe chombo kinachobeba nguvu za Mungu. Mimi nimekata shauri kumhubiri Yesu anayedhihirika kuwa chombo kinachobeba nguvu za Mungu. Nikisema anaponya, wawepo wagonjwa wanaopona. Nikisema anaweza, kuwe na orodha ya mambo yaliyoshindikana yakawezekana. Maana ufalme wa Mungu hau katika maneno, ni katika nguvu. Hatajulikana kwa maneno, anajulikana kwa nguvu. Na weka imani yako katika nguvu za Mungu kama unataka ajulikane. Akasema tena Paulo, Warumi 1:16 hadi 17. Warumi 1:16 hadi 17. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Anasema aionei haya Injili, ujumbe tulio nao ambao unamfanya Mungu adhihirike. Injili tunayohubiri, Biblia inasema ni uweza. Kuna uwezo na uweza. Uwezo ni natural ability, natural power. Uweza ni supernatural power. Sasa Injili ni uwezo unaoleta wokovu. Ukitaka Yesu adhihirike, lazima uwe na huo uwezo. Na leo tunaenda kujifunza namna ya kusababisha nguvu za Mungu zidhihirike kwenye maisha yako. Haijalishi historia yako, haijalishi ulikotoka. Kuna namna Mungu anaenda kudhihirika kwenye maisha yako. Sasa leo tunajifunza namna gani tunaweza kusababisha, how to manipulate the supernatural. Sasa niko na wasomi, kwa hiyo kidogo kidogo.
Haleluya. Kichwa cha somo kinasema kumfanya Mungu ajulikane kupitia maombi na kuabudu. Kwa nitazungumza habari ya maombi. Mungu hatajulikana bila maombi. Hakuna Ukristo bila maombi. Kanisa bila maombi ni taasisi kama taasisi zingine ambazo zinaweza kusaidia jamii kama taasisi nyingine zinavyofanya. Sasa kuna siri kubwa katika maombi. Mazingira ya maombi ni yapi? Jambo la kwanza kama utangulizi, mazingira ya maombi, a context of prayer, ni pale ambapo utaomba katika roho. Waefeso 6:18. Waefeso 6:18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Fungua Biblia yako, Waefeso 6:18. Waefeso 6:18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho. Angalia alivyoandika lile neno roho, ameandika ara kubwa. Kwa hiyo aina zote za maombi tunazoweza kuomba, aina zote za sala tunazoweza kusali, Biblia inasema tufanye katika roho. Kwa maombi ninayoyazungumza ni maombi ambayo tutaomba katika roho. Na tunaposema katika roho, ngoja ni define terminology. Naposema katika roho, maana yake katika Roho Mtakatifu. Nini maana ya kuomba katika roho? Kuomba katika roho. Okay. Unaweza ukaomba katika roho unapokuwa unanena kwa lugha. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa pili. Maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Anasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali anasema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Wakorinto wa kwanza 14:2. Kwa hiyo ukinena kwa lugha, roho yako inaomba. Na ukienda ule mstari wa 14, Wakorinto wa kwanza 14:14 anasema maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, nami nitaimba kwa akili pia. Kwa kumbe mtu anaponena kwa lugha anaomba kwa roho. Sasa ukiangalia huu mstari wa 14 anaposema maana nikiomba kwa lugha, roho imewekwa herufi ndogo, maana yake roho yako inaomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, roho ara ndogo, tena nitaomba kwa akili, nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Maana yake nini? Unaponena kwa lugha kinatakiwa imani, maana akili yako haina matunda, lakini roho yako inazungumza na Mungu aliye hai. Kwa hiyo unaomba kwa kutumia roho yako. Sasa si lazima kwamba unaomba kwa roho yako, unaomba katika Roho Mtakatifu. Maana anasema nikinena kwa lugha roho yangu uomba. Lakini kama umenena kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, uwe na uhakika unaomba katika roho. Haleluya. Wengine wanaweza kanena vinginevyo. Lakini pia unaweza ukaomba kwa akili pia na ukawa umeomba katika roho. Okay, nini maana ya kunena kuomba katika roho?
Kuomba katika roho ni kuomba ukiwa uweponi kwa Bwana, praying unto God. Kwa mfano Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake, na tunajua muujiza ambao ulitokea. Petro akaokolewa na malaika kutoka gerezani. Sasa ukisoma kwenye Kiingereza Acts chapter 12 verse 5, Peter therefore was kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church unto God for him. Kwa kuomba katika roho is praying unto God, yani kuomba ukiwa uweponi pa Mungu, mbele za uso wa Mungu. Maana yake Biblia haitarajii kwamba utaomba kabla hujafika mbele za uso wa Mungu. Sasa unajua mtumishi wa Mungu hapa alisema tutubu kwanza. Tutubu kwanza ili nini? Ili tusamehewe. Alafu tunapoomba toba, lengo sio kusamehewa, japokuwa kusamehewa ni msingi. Lengo ni kukutana na Yesu. Kwa kuwa dhambi inaweza ikawa kikwazo. Our destiny is not forgiveness. Ni kukutana na Yesu. Sasa dhambi inaweza ikawa kikwazo, ndio maana tunatubu, kurejesha vilivyopotea kwa sababu ya dhambi. Tunatubu ili kurejesha ushirika na Mungu. Haleluya. Ni kuomba uso kwa uso na Mungu, face to face, face with God. Sasa huwezi kuomba katika roho, huwezi kufika mbele za uso wa Mungu bila kukaribishwa. Mbona hata kwa mchungaji James Rugaganya kuna sekretari. Ukitaka kumuona sekretari anakuuliza unataka nini? Wewe unawezaje kwenda kwa Mungu bila kukaribishwa? Mfalme wa wafalme, Mungu aliye hai. Ili uombe katika roho lazima ukaribishwe. Zefania 1 mstari wa 7. Subiri Roho Mtakatifu akukaribishe. Nyamaza kimya mbele za Mungu, maana siku ya Bwana i karibu. Kwa kuwa Bwana ameweka tayari dhabihu, amewatakasa wageni wake. Anasema ameweka tayari dhabihu, amewatakasa wageni wake. Na sisi tunajua dhabihu tuliyo nayo ni ile ya Yesu Kristo msalabani. Anasema nyamaza kimya mbele za Bwana. Ni lazima uanze zoezi la kunyamaza kabla ya kuzungumza na Mungu. Unanyamazisha nini? Nitakufundisha. Haleluya. Anasema pia maneno kama hayo Isaya 40, Isaya 40 28 hadi 31. Isaya 40 28 hadi 31. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana Muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazipumziki, hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, huongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ukitaka kuomba katika roho, lazima uonyeshe uhitaji. You have to stretch yourself out to God. Sasa unamsubiri Bwana akuwezeshe kuomba. Anasema wanaomngojea Bwana watapewa nguvu mpya, Watapanda kama tai. Discernment. Tai huwa anaruka juu sana, alafu ana macho ya kuona kilichoko chini sana. Kwa hiyo ghafla unaanza kutambua uwepo wa Bwana. Ghafla unaanza kuona Mungu akiwa katikati yao. Unaanza kutiwa nguvu. Au utachoka ukiwa katika mwili, maana roho hii dhaifu, mwili ni dhaifu. Kwa ukiona huwezi kuomba uko mwilini, usijaribu kujitetea ukasema mimi ni dhaifu. Sawa, Biblia inasema Roho wa Mungu tusaidie udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo. Kwa hiyo huna udhuru. Bwana anasema utusaidia udhaifu wetu. Sasa kwa nini hajakusaidia? Kuna shida mahali. Mungu atusaidie sana. Ukifika mbele za uso wa Mungu, Zaburi ya 16:11 anasema utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Yaani unapoanza kuomba na kusogea mbele za Bwana, ndipo hapo unaanza kusikia nguvu mpya. Ghafla ndani yako kunakuwa na mlipuko wa maombi. Yesu alipoishi alimtegemea baba yake, aliomba kwa kulia na machozi, alimtegemea huyo Mungu aliyemtuma. Ukisoma Waebrania 5:7 anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Waibrania 5 mstari wa 7. Alijua Yesu namna ya kuomba, alijua Yesu namna ya kumtegemea baba yake, alijua namna ya kutafuta uso wa Bwana kwa kulia na machozi. Huwezi kuomba kwa kulia na machozi kama hauko mbele za uso wa Bwana. Out of the presence of God you will be formal. Utaomba kistaarabu kabisa na imeandikwa, kwa hiyo utasoma vizuri na. Lakini ukiwa mbele za Mungu aliye hai, machozi yanaweza yakakutoka ukalia. Alafu wengine wanashangaa, huyu mwenzangu amepatwa na nini? Yesu atusaidie sana. Na kwa nini tusubiri kukaribishwa? Ni kwa sababu hatujui kuomba kama ipasavyo. Warumi 8:26 hadi 27. Warumi 8:26 hadi 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yeye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa maana huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Anasema Roho anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Naye achunguzaye mioyo nani? Anasema Bwana ndiye anayechunguza mioyo, anaijua nia ya Roho ilivyo. Anasema anawaombea watakatifu. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe Roho Mtakatifu ndio anayeomba ndani yetu. Sasa kwa kuwa tuna udhaifu, lazima ukubali kwamba una udhaifu. Hauwezi ukaomba ikupasavyo usipowezeshwa na Roho Mtakatifu. Ukikurupuka kuanza kuomba, unaweza ukaomba maombi ambayo ni ya kibibilia, lakini sio maombi uliotakiwa uombe wakati huo. Tuko hapa unaomba mchumba wakati kumbe kuna ajali mbele yako, alafu ikikutwanga unaondoka. Sasa kuomba mchumba si jambo zuri, lakini inawezekana sio jambo la kuomba wakati huo. Sasa unajuaje cha kuomba? Roho wa Mungu anatusaidia udhaifu wetu. Haleluya. Sasa kwa habari ya maombi tutaenda kujifunza aina tatu za maombi, au ukipenda maeneo matatu ya maombi.
Three realms of prayers. Three dimensions of prayer. Kuna aina tatu ya maombi au maeneo matatu ya maombi. Ukitaka Mungu ajulikane, lazima ufanye kazi kwenye haya maeneo matatu. Ukitaka kumjua Mungu, hapa unaweza ukamjua Mungu. Sikiliza, kumjua Mungu sio tu kusoma Biblia kwamba umesikia imesema hivi, imesema hivi. Iwe halisi kwenye maisha yako. Huwezi ukamjua Yesu hujakutana naye. Utakuwa umemsikia tu, watu wakisoma na wewe ukisoma, ulimsikia kwenye akili yako wakati unasoma Biblia. Lakini uhalisia anaweza asiwe halisi. Kwa hiyo unaweza ukamwacha ukafanya vinginevyo. Akiwa halisi huwezi kumwacha, kama kina Shadrach, Meshach na Abednego. Kwao Mungu alikuwa halisi, hawawezi kumwacha kwa ajili ya moto. Okay. Tutasoma, tutajifunza kutoka Mathayo 7:7-8. Ujumbe wetu usiku wa leo ni Mathayo 7:7-8. Mathayo 7:7-8. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Asking, searching and knocking. Sasa mstari wa 8 unaeleza kitakachotokea ukifanya mstari wa 7. Kwa maana kila ombaye hupokea, atafutaye huona, naye abishaye hufungulia. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Okay. Tafsiri ya kwanza iliyozoeleka ni kwamba ukiomba umeona Mungu hajajibu, unang'ang'ana kutafuta. Alafu ukishatafuta ukiona vipi unaanza kugonga. Usinyamaze mpaka umepata. Nakubali ni tafsiri, lakini sicho ambacho tunajifunza leo. Haleluya! Sio tafsiri ambayo nataka tuiangalie leo. Hapa kuna aina tatu za maombi zenye malengo tofauti, zenye mkazo tofauti. Anayeomba anahitaji kupokea kitu, anataka kupokea kitu. Mtu anayeomba anataka kupokea kitu. Anayetafuta hahitaji kupokea, anahitaji kuona kitu. Anayetafuta hahitaji kupokea kitu, anahitaji kuona. Anayebisha, knocking, hahitaji kupokea, hahitaji kuona, anataka kukaribishwa, akae mahali. Kwa hiyo unaona ni watu tofauti wenye mawazo na nia na malengo tofauti. Haleluya. Kama unanielewa hebu tupungiane mkono. Kuna kitu hapa natamani, yani wakati natamani kuwa na ushirika na Mungu, Mungu alinifundisha hichi kitu. Ni cha ajabu kweli kweli. Ukielewa, nimeomba Mungu akupe ufahamu wa rohoni, akufungulie akili upate kuelewa hichi kitu, maana maisha yako yanabadilika jumla. Sasa haya maombi tunaweza kuyafananisha na ile madhabahu ya Musa, au wanasema the tabernacle of Moses, hema ya ushuhuda. Katika ile hema ya ushuhuda kulikuwa na sehemu tatu. Ulikuwa kuna mahali ambapo panaitwa the outer court, ndani ya ile fence ya kwanza, ambapo mtu akiingia kwanza anakutana na madhabahu ya sadaka za kuteketezwa, ishara ya msalaba. Akiendelea mbele anakutana na birika la shaba, maana yake lazima asafishwe na neno la Mungu. Alafu akitoka hapo anaingia mahali palipoitwa patakatifu. Pale patakatifu palikuwa na kinara cha taa, kuna madhabahu Ya manukato, alafu kuna meza ya mkate wa mwonyesho. Maana yake kuhani lazima afike kwenye meza ya mkate wa mwonyesho aweze kusalimisha nia yake mbele za Bwana. Alafu akitoka anaenda kwenye kinara cha taa, anasalimisha fikra zake. Akimaliza, kabla ya kuingia patakatifu pa patakatifu, anakutana na madhabahu ya manukato, anasalimisha mpaka na hisia zake, ndipo anaweza akaenda patakatifu pa patakatifu. Watheolojia wamekubaliana ya kwamba outer court ilikuwa ni ishara ya mwili, alafu inner court au holy place ilikuwa ni ishara ya nafsi au ishara ya moyo, lakini the holy of holies ilikuwa ni ishara ya roho. Sasa sina muda wa kuelezea sana mambo hayo, lakini ilikuwa Agano la Kale ni picha ya Agano Jipya, kwamba walikuwa wakionyesha tunavyotakiwa kuomba siku ya leo. Maana yake kuna hatua ya katika mwili, alafu kuna hatua ya katika moyo, alafu kuna hatua katika roho. Unajua roho na mwili ni tofauti na roho na moyo ni tofauti. Tunaposema nafsi, maana yake ni soul, maana yake ni heart, sio pumping organ, ni heart ambayo hiyo sio roho, spirit. Ukipenda, sifa zinafanyika moyoni, neno, imani inakaa moyoni, ibada haiko moyoni, ibada iko rohoni. Wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu katika roho, lakini mchakato unaanzia katika mwili. Okay. Utanielewa. Ni kama nilikuwa naweka ka utangulizi fulani. Sasa hebu tuangalie haya maombi. Unajua Yesu ni zaidi ya unavyomfikiri. Jesus is deeper than you can experience. Eneo la kwanza, praying room. Eneo la kuomba, hapa wako wengi na utavuka hapa kwa jina la Yesu. Wafilipi 4:6 hadi 7. Wafilipi 4:6 hadi 7. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Anasema usisumbuke kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni ya kuomba, na unaomba ili kupokea. Biblia inasema usisumbuke na jambo lolote, omba. Na yeye ni mwema, ukiomba anakupa. Ukiomba anakupa. Sasa wengi wana uhusiano na Yesu katika eneo la kuomba. Yaani wao uhusiano wao na Yesu ni kuwaombe Yesu awape. Asipowapa hawapendi, asipowapa wanamwacha. Akiwapa wanafurahi, wanakuja kanisani, wanatoa shukurani. Kwa hiyo wanaweza wakaomba, wakaona Mungu anawajibu, wakachangamka kumsifu na kuomba, lakini hawajasikia sauti yake, sio halisi sana kwenye maisha yao. Kwa hiyo uhusiano wao na Yesu ni nipe nikupe, nakupa maombi unipe ninachotaka. Wanaweza wakahitaji wanachotaka kwa Yesu kuliko Yesu mwenyewe. Yaani amekuja ni mgonjwa, yeye anachotaka ni uponyaji, hamtaki Yesu anayeponya. Wakiomba wanachotaka, wakimaliza wanasema amen, maombi yameisha. Naomba hiki, naomba hiki, naomba kile, naomba nisaidie mitihani, nisaidie hicho, nisaidie. Ukimaliza amen, unaondoka. Sasa inakuwa ndio uhusiano. Na kwa sababu sasa wakiomba kuna vitu vinatokea, wanachangamka, hawaachi kuja kanisani. Vitu kutoka kwa Yesu, msaada kutoka kwa Yesu unakuwa muhimu kuliko Yesu mwenyewe. Kwamba Yesu anataka nini? Hajali. Yeye anachotaka, anachotaka. Na wakati mwingine uking'ang'ania Yesu anakupa alafu haikupi furaha kabisa. Yaani unaweza ukamwomba Mungu akakupa, Alafu alikuwa hajapendezwa, lakini kwa sababu umeng'ang'ania wewe ni mtoto wake, sasa atafanyaje? Sasa mchungaji, unajua wapi? Unajuaje? Israeli waliomba mfalme wakang'ang'ania, wakawa wamemkataa Mungu, akawapa wafalme wakawatesa. Mungu atusaidie sana. Hawa watu wakifanikiwa kumtumikia Mungu, huduma inakuwa muhimu kuliko Yesu. Anajali zaidi kumtumikia Yesu kuliko kumjua Yesu. Huwa nawaambia mchungaji, mimi kuwa ndani ya Yesu, kuokoka ni muhimu kuliko kuwa mchungaji. Na uhusiano wangu na Yesu ni muhimu kuliko kumtumikia Yesu. Kabisa, yani uchungaji hauna maana kama sina uhusiano na Yesu. Maana anatumika kutoka wapi? Anasema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri. Unaenda ukitokea wapi? Kwenye baa? Tuulizane kwamba unaenda ukitokea wapi? Sasa unafahamu hapa ni wasomi, lazima uwe na mahali unaanzia. Sasa unaanzia wapi kwenda kuhubiri Injili? Lazima utokee kwa Bwana. Haleluya! Sasa wengi wakishaomba wananyamaza. Hawawezi kuomba muda mrefu kwa sababu maombi walionayo yanahusiana na mahitaji walionayo, full stop. Sasa mahitaji yako ni kidogo. Hata ukiwa na nyumba 100 utalala kwenye nyumba moja kwa wakati mmoja. Ina vyumba 20 utalala chumba kimoja kwa wakati mmoja. Chumba chako master bedroom ina vitanda vitatu, utalala kitanda kimoja kwa wakati mmoja. Mwingine akaingia kwenye hoteli ya kifahari akuta vitanda vile, akasema nalala hapa nusu saa alafu na mimi na ili awe amelala vitanda vyote. Sikiliza mpendwa, utalala kitanda kimoja kwa wakati mmoja. Una magari 20 utaendesha gari moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo naweza nikatengeneza conclusion kwamba unahitaji kitu kimoja kwa wakati mmoja generally. Kwa ujumla katika maisha unahitaji kitu kimoja kwa wakati. Kwa hiyo mahitaji yako ni kidogo. Ukipewa uombe mahitaji yako dakika 20 umemaliza. Sasa kama ndio maombi yako kwa Bwana, huwezi kuomba muda mrefu. Unanielewa mpendwa? Nisikae hapo, sababu ndio wengi wanakaa hapo. Na ukikaa hapo, yani utajifunza kitu cha ajabu sana. Utamuomba Mungu atakujibu, lakini kuna vifungo vitakusumbua. Yaani kabisa unaomba Mungu anajibu, lakini kuna mambo hujafunguliwa. Alafu unajiuliza kwa nini? Sasa utapambana kwa sababu angalau kidogo unapumzika kwenye hivyo ambavyo Yesu anakusaidia. Kwa hiyo utajikuta unang'ang'ana kanisani, lakini kuna another realm. Kuna mahali pengine unaweza ukaenda. Haleluya! Ni nani yuko tayari kwenda zaidi? Na kumbuka, kabla ya kuingia hatua ya pili ya kumtafuta Bwana, lazima usubiri kama nilivyosema. Isaya 55:6 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Isaya 55 mstari wa 6. Na Yeremia 29:12 hadi 13. Yeremia 10:29, 12 hadi 13. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo maombi ya kutafuta ni maombi ya moyoni. Maombi ya kuomba ili kupokea ni maombi ya mwilini. Yaani content of your prayer ni vitu vinavyoonekana kwa macho. Material things. Ndio maana anasema ni maombi katika level ya mwili ambayo ni muhimu, usiache. Anasema hamna kitu kwa sababu hamuombi, lakini sio utoshelevu Wa maombi ambayo yatasababisha Mungu ajulikane. Kwa sababu kwenye hiyo level chochote unachoomba walimwengu hawezi kumjua Mungu ipasavyo, kwa sababu unachoomba na wao wanacho, kama ni mali na wao wanazo. Sababu vitu vyovyote unavyoweza kuona, unavyoweza kumiliki hapa duniani, wako wasiomjua Yesu wanavyo. Sasa kama ndio uhusiano wako na Mungu hapo, atajulikanaje? Ukiwaambia hawaelewi. Ukiwaambia Yesu kwa umaskini wake tunaweza tukawa matajiri, wao ni matajiri tayari. Anasema sasa huyo Yesu wako ana tofauti gani? Maana chochote unachoomba kuna mtu anacho, alafu akijamfurahisha, alafu unadanganyika kwamba nikipata, anasema nikiolewa, nikioa, hao nitakuwa na maisha ya furaha. Wako kwenye ndoa wana furaha. Sasa unadanganyikanaje? Kwa usidanganyike kwamba eti nikiolewa, nikioa nitakuwa na maisha ya furaha. Wako wanaotaka kutoka. Kwa hiyo usidanganyike na kufungua akili mapema. Hivyo vya duniani vyote haviwezi kukupa furaha, maana kuna watu wanavyo lakini hawana maisha ya furaha. Sasa it's not logical. It's a very serious contradiction kwamba eti ukivipata utakuwa na furaha. Ndio maana unavipata alafu huna furaha. Mbele za uso wa Bwana kuna furaha tele. Furaha ya rohoni inapatikana mbele za uso wa Bwana, sio katika majibu ya maombi tunayoomba mbele za Bwana, japo nayo yanatufurahisha. Haleluya! Zaburi ya 80 mstari wa 18. Basi haukutuacha kwa kurudi nyuma, utuishe nasi tutaliitia jina lako. Utuishe nasi tutaliitia jina lako. Quicken us so that we can call upon thy name. Zaburi ya 80 mstari wa 18. Lazima kwa msaada wa Bwana ndipo naweza kuliitia jina la Bwana. Na tulisoma Isaya 40:31, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Okay. Inaweza ikawa na tafsiri kwamba una shida, unamhitaji Mungu. Kwa hiyo unamgoja Bwana akupe unachoomba. Tunarudi kwenye ile level ya mwili. Yule yuko kwenye level ya mwili anasubiri Bwana ampe. Ni vizuri kabisa akatiwa moyo, angoje Bwana atampa, na kweli Mungu atakupa, usiogope. Sasa anasema wamgojeao Bwana, sio lazima iwe wanangojea majibu kutoka kwa Bwana, japokuwa kungojea majibu kutoka kwa Bwana ni moja ya tafsiri. Sisi tujifunze kisomi kidogo. Kuna maana nyingi hapo, kuna layers of interpretation. Sasa wanaomngojea Bwana, maana yake wanamgoja Bwana mwenyewe, haja yao ni Yesu. Anasema watatiwa nguvu mpya. Haleluya! Kumtafuta Bwana, hatua ya pili au ulimwengu wa pili ni wa kumtafuta Bwana. Ukimaliza mahitaji yako utaomba nini? Ghafla ndani yako utasikia kuendelea kumsifu Mungu, utasikia kuendelea kumhitaji Yesu. Utaanza hatua ya kumtafuta Bwana. Ghafla imani itaibuka ndani yako, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Waibrania 11 mstari wa 6. Uhakika wa uwepo wa Mungu unazidi kuongezeka ndani yako. Biblia inasema Waibrania 11:6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Biblia inasema Mungu anatoa thawabu kwa wale wanaomtafuta. Ukiamua kwenda kwa Bwana, ukiamua maombi ya kumtafuta Bwana, Biblia imeweka masharti kwamba kila anayemwendea mambo mawili ya imani, aamini juu ya uwepo wa Mungu kwamba Mungu yupo. Hii kila mtu anaamini. Alafu Biblia inalazimisha kwamba uamini kwamba anatoa thawabu kwa wale wanaomtafuta. Ukitaka kumwendea Bwana, nasema soma mwenyewe Waebrania 11:6 kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa nini? Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo kuna malipo kwa wale wanaomtafuta Bwana. Wewe umewahi kuanza kumtafuta Mungu katika shida ulio nayo, au unatafuta tu kutoka kwenye shida ulio nayo? Anasema nini? Hutaki kujua. Wanaomtafuta Bwana, Biblia inasema kuna thawabu. Umekuja hapo, umeacha kulala, labda umeacha assignment kumtafuta Bwana kwenye mkesha, kuna malipo. Hutatoka kama ulivyokuja kwa jina la Yesu. Uwe na uhakika. Mimi sijui aina ya malipo unayopewa, lakini ninajua usiku wa leo unalipa. Unalipa mpendwa. Ukitoka hapa tarajia malipo kutoka kwa Bwana. Ikiwa umekuja kumtafuta Bwana, Biblia inasema lazima uamini kwamba analipa wale wanaomtafuta. Kwa hiyo yako malipo kutoka mbinguni unapomtafuta Bwana, na hayo malipo yanasababisha Mungu ajulikane, kama ilivyokuwa kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Sasa sio wengi wanajua kwamba inalipa kumtafuta Bwana. Ndio maana mchungaji anauliza wengine wako wapi? Wanafikiri hailipi, haionekani kwa akili, inaonekana kwa macho ya rohoni. Haleluya. Unapomtafuta Bwana unakuwa na shida na Mungu mwenyewe. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na watatu. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na watatu. Kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku e Mungu, nafsi yangu inakuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Katika levo ya kuomba ili kupokea, inayofanya kazi sana ni akili. Hata maombi tunaandika, sala tunaandika. Ukiwa na akili unaweza ukasoma ukatamka. Unajua akilini unachohitaji. Kwa hiyo ni rahisi kumwambia Mungu unachohitaji. Lakini ukimaliza, ukitaka zaidi, ndani yako utaanza kupelekwa kumtafuta Bwana. Inabadilika, unaanza kumwonea Mungu shauku. Anasema kama ayala anavyoonea shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku. Kwa hiyo ni maombi ya moyoni. Unaanza kumwonea Mungu shauku, unaanza kumtamani Yesu kuliko kitu chochote. Na ukianza kung'ang'ana, usipoondoka katika maombi, ndani yako kila kitu kinaanza kunyamaza, maana mahitaji yako umeyaeleza yote, umemaliza. Kelele zinaanza kupungua. Na ukiendelea kung'ang'ana, utaanza kuona Mungu anaanza kudai nia yako. Sema mwanangu, sasa imefika wakati kabidhi nia yako. Ondoa unachotaka, kubali anachotaka Yesu. Kwa kunaanza kuwa na vita kati ya unachotaka na anachotaka Mungu. Uking'ang'ana hapo ukashinda, utashangaa anaanza kupambana na fikra zako. Moyoni mwako unaanza kupata shida. Unajua, ukiwa ndani ya Yesu hatufikiri tu kama tunavyotaka. Anasema yoyote yaliyo star, yoyote yaliyo mema, yoyote ya kupendeza, ikiwapo sifa njema yoyote, yatafakarini hayo. Tumepewa kutafakari mema. Kwa nini? Anajua mawazo yanayotuwazia ni mawazo yaliyo mema. Kama Mungu anakuwazia mema, wewe unatafakarije mabaya? Kwa kuna mambo huruhusiwi kufikiri unapokuwa ndani ya Yesu. Kwa kadiri ambavyo unaanza kumtafuta Bwana, unaanza kutengenezwa katika mfumo wako wa kufikiri. Na hii ni kawaida, hata darasani si walimu wanakufundisha, kila fani na mfumo wake wa kufikiri na maneno.
Ya kuzungumza au ya kueleza. Ukiandika pepa kuna misamiati usipoweka hawaelewi kama umeelewa. Hawaelewi kama umeelewa kwa sababu hawajaona keywords katika hiyo tasnia ulio nayo. Sasa unapoenda mbele za Mungu pia kuna keywords. Hallelujah! Ukimaliza kusalimisha fikra, ukitaka kuendelea, unashangaa ugomvi unatokea kwenye hisia. Yaani kitu cha mwisho ni hisia. Anasema mwanangu, kabidhi na hisia zako. Sasa utang'ang'ana. Kwa hiyo itachukua muda mrefu, inategemea namna ambavyo moyo wako ulivyo. Katika hisia zako, maana yake unakubali mapenzi ya Mungu, haijalishi unavyojisikia. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ni kipindi ambacho unaanza kuwa na shauku na huyu Yesu, yaani unatamani kumuona Yesu kuliko kitu kingine. Mahitaji yako ya mwilini yanaanza kukosa ladha, sio kwa sababu sio muhimu, ila kwa sababu Yesu ni muhimu zaidi kuliko mahitaji yako. Unaanza kufika mahali unamwambia Mungu, yaani kuliko nikukose, bora hata hichi ninachoomba nisipate, kwamba ninatamani sio tu jibu ninachokiomba, lakini natamani kupata ufunuo wa wewe ninapoomba, ninapopokea, natamani nikuone katika majibu ya maombi yangu. Si riziki tu na kupokea unachonipa, nataka nikuone katika kile unachonipa, nataka nikujue katika kile unachonipa. Haleluya. Sasa anasema nafsi yake inamuonea Mungu shauku, inamuonea Mungu kiu aliye hai. Anasema ni lini atakaposimama mbele za uso wa Mungu? Machozi yake yamebubujika, kinachomuuma. Anasema pindi wanaponiambia mchana kutwa, yu wapi Mungu wako? Sema mfanye Mungu ajulikane. Anapata shida, Mungu wake ajulikane. Wanaposema yuko wapi Mungu anayekusaidia, oh, anaumia moyoni, analia, anasema Yesu, nataka nikuone. Una shauku na Yesu mpendwa? Sikiliza mpendwa, ukienda Ikulu watakupa muda wa kwenda, muda wa kukaa kule Ikulu na namna utakavyoondoka. Ukienda kwa wafalme, akikuita utaelekezwa kutulia kusikia anachokuambia. Akimaliza kukuambia anachokuambia, inawezekana kikao kimeisha. Atakuaga naondoka, nimekuita kuna 1 2 3 4. Mfalme akishazungumza anafanyaje? Labda akuruhusu kwamba una kitu unataka kusema. Asipokupa hiyo nafasi, ukitaka kusema watakudaka usema hilo. Sasa kuna protocol nyingine. Okay, ukitaka hilo unalosema lazima lichakatwe ili uweze kwenda tena kwa mfalme. Kwa hiyo utatamani kusikia Yesu anachosema kuliko ambacho wewe unataka kumwambia Yesu. Ukiwa huku nje kwenye outer court, unatamani kumwambia Yesu kuliko Yesu kukuambia wewe. Lakini ghafla mahitaji yanabadilika. Badala ya kuhitaji unachotaka, unamhitaji Yesu zaidi kuliko unachotaka. Badala ya kutaka kumwambia Yesu, unakuwa unatamani Yesu akuambie zaidi kuliko unavyotaka umwambie. Hiyo ni level ya moyoni. Na nimesema ukiomba kutoka moyoni, kama asili inaweza kutoka. Usishangae mtu akagaragara leo. Na tutaenda kuomba, kuna nguvu za Mungu zitashuka hapa. Si nimekwambia namhubiri Yesu anayedhihirika. Kwa nikimaliza hapa atadhihirika, atajulikana. Kwa sababu ni mwaminifu, analiangalia neno lake, alitekeleze. Anatenda katika kazi pamoja nasi, akilithibitisha neno kwa ishara zinazoambatana nalo. Kwa hiyo kuna ishara inayoambatana na ujumbe. Kaa tayari mpendwa, iko ishara inayoambatana na ujumbe. Ho, ni maombi yangu mbele za Bwana. Usikose hiyo ishara. Leo usikose hiyo ishara. Hapo mahali adui haendi na wewe. Ayubu 28:7-8.
Ayubu 28:7-8. Njia ile hapana ndege mkali aijuaye, wala jicho la tai halijaiona. Wanyama wakali wajivunao hawataikanyaga, wala simba mkali ataipita. Ghafla ndani yako unaanza kuziona njia za Bwana. Unapenda njia za Bwana kuliko kitu chochote. Unapelekwa sasa mahali pasiri. Anasema katika Zaburi ya 91 mstari wa kwanza na wa 4, Zaburi ya 91 1-4, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo, na kwa manyoya yake atatufunika. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio, uaminifu wake ni ngao na kigao. Unaanza kupelekwa mahali pasiri pake Mwenyezi. Zaburi ya 63 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Zaburi ya 63 kuanzia mstari wa kwanza anasema, E Mungu, nafsi yangu inakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Ndivyo nitakavyokukabiri maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu, nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta ya vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Na kuambia, unaanza kukosa ladha ya vitu vingine, na ukiweza kujisalimisha, yani kuna mahali katika maombi unafika, Mungu anakuwa halisi kuliko unavyofikiri, na panatisha kama nini. Unatamani utoke, unatamani uwepo, na haujui utakachoamua. Alafu ghafla ukikutana na Yesu, katika yeye vyote vilifanyika, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kama kuna vitu vimekupendeza hapa duniani, kama kuna vitu vimekupendeza, hakuna kinacholingana na aliyeviumba. Maana muumbaji hawezi akawa na uzuri kama alivyoviumba. Lazima uzuri wake ni zaidi. Ukikutana naye Yesu mpendwa, vitu vyote vinakosa ladha. Alafu maombi yanabadilika, unapelekwa level nyingine ambayo ndio ya ibada. Shauku yako, maombi yako itakuwa kukaa na Yesu, kwamba Yesu usiondoke, usiniache, tuwe pamoja. You need a supernatural inhabitation. You don't need divine visitation. You need utajikuta kwamba unasema Yesu usiondoke, usiondoke, usiondoke. Unatamani kukaa na Yesu kuliko kitu chochote. Ukishamwona utapenda aondoke. Haleluya. Anasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Zaburi ya 34 mstari wa 8. Huku nje anaanza kukuonjesha tu, lakini ukikubali kusarenda nafsi yako kwa Bwana, kuna namna utauona uzuri wake. Ndipo aliposema Ayubu, aliposema Paulo katika Wafilipi 3:8, Wafilipi 3:8 anasema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Mungu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Amehesabu mambo yote kuwa hasara kutokana na uzuri wa kumjua Kristo. Oh, ukilijua neno la Bwana na uweza wa zamani zijazo, hauwezi ukatamani vitu vingine. Ukiona watu wanatamani mambo ya dunia hii, hawajakutana na uzuri wa Yesu, hawajamuona Yesu. Paulo alipomuona Yesu alihesabu mambo mengine Ni hasara, hayakuwa hasara by nature. Mambo gani aliyohesabu kuwa hasara? Kama hayakuwa hasara, kama yalikuwa hasara, kwa nini hayahesabu kuwa hasara? Kwa sababu ni hasara tayari. Aliyahesabu kuwa hasara mambo gani? Yeye alikuwa Myahudi, tena alikuwa Mwebrania. Ni jambo la kujivunia, lakini hakuona kwamba lina maana. Alikuwa Farisayo, alikuwa mtu anayejua maandiko kwa habari ya sheria, aliishika kwa asilimia zote, lakini akaona kwamba ni Mfarisayo, kwamba anajua Torati, kwamba ni mtu mkubwa, kwamba ni mtu aliyesoma. Haikuwa na maana kama uzuri wa kumjua Yesu. Ukifika hapo uwe na uhakika Mungu ataonekana. Sikiliza, ukienda kwenye remu ya maombi ili kupokea, Yesu atakupa, lakini uondoke naye. Unaondoka na majibu ya ulichokiomba. Sijui kama unanielewa kwamba unaenda kwa Yesu, naomba uniponye, anakuponya. Unaondoka na uponyaji wa Yesu, lakini Yesu mwenyewe hujaondoka naye. Kadiri unavyojisalimisha na kujua, ukifika mahali pasiri pake Mwenyezi, uwe na uhakika ukitoka unatoka na Yesu. Uwepo wa Mungu unakuwa na wewe, ukisema jambo linatokea. Mambo mengine utakuwa unafikiri tu Mungu anajibu. Kwa hiyo Bwana atamanifesti kwenye maisha yako, atajulikana kwa sababu watu watajua una kitu cha tofauti. Somo letu linasema tumfanye Bwana afanyeje? Hujafika hapo mahali, huwezi kumfanya Bwana ajulikane. Na hapo ndipo utasikia sauti ya Mungu, na kile utakachosikia katika hii remu lazima kitokee. Hesabu 7:89. Hesabu 7:89. Kisha Musa alipoingia ndani ya hema ya kukutania ili kunena na Mungu, ndipo aliposikia sauti ikinena naye kutoka hapo juu ya kile kiti cha rehema iliyokuwa juu ya sanduku la ushahidi, ikatoka kati ya yale makerubi mawili, naye akanena naye. Patakatifu pa patakatifu ndipo Mungu alisema na Musa. Mungu anasema nasi kwa namna mbalimbali, lakini katika uwepo wake ndipo utakapoisikia sauti yake na utatamani kuzijua njia za Bwana. Musa akasema, nionyeshe njia zako, nataka kuona utukufu wako. Hapa unakutana na utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu ni manifestation ya Mungu jinsi alivyo, jina lake, tabia zake, rehema, fadhili. Acha ukutane na utukufu wa Mungu. Mpaka umekutana na utukufu wa Mungu ndio unaweza ukabadilika. Huwezi ukaishi maisha matakatifu kama hujauona utakatifu wa Mungu. Utacheza na dhambi hata wakikuhubiria kwa namna gani. Kama hujaona utakatifu wa Mungu huwezi kuona ulivyo mchafu. Hapo ndipo utakapotulia, kunakuwa na utulivu fulani. Nazungumza kitu ninachoki experience. Kuna level ya maombi ukifika unajiuliza umekufa au umekuwa hai, kwa sababu kila kitu kinanyamaza. Unajua, sikiliza mpendwa, tunaweza kuingia hapa kanisani tukasifu, tukaimba, au labda umekuja kwenye maombi unaomba, watu wanaweza wakaimba usipate shida, lakini wakikaa wakaanza kupiga story unasikia kelele. Umeshakuona hicho kitu? Kwamba huko kanisani kama watu wakiwa wanaimba uone wanakupigia kelele, lakini wakianza kupiga story ni kama vile unaona kuna kelele, kwa sababu tayari uko kwenye dimension nyingine, unataka utulivu, kila kitu kinakaa kimya. Hapo ndipo Mungu ana impact ndani yako uweza na nguvu. Hapo ndipo unatoka na vitu ambavyo vinaenda kumfanya Mungu ajulikane. Unakaa mahali ambapo kila kitu kinanyamaza, lugha yako inakuwa machozi. Haleluya! Kuna raha ya ajabu, na hapo ndipo palipo na maombi. Hapo ndipo Roho Mtakatifu ataomba ndani yako, ndipo utapata sitara na fitna za watu na hazitakupata. Utafichwa katika hema na mashindano ya ndimi, sawasawa na Zaburi ya 31 mstari wa 20. Uwe na uhakika hapo mahali Roho Mtakatifu ataomba ndani yako. Maombi ya Bwana Yesu yanatufanya tufike mbele za uso wa Bwana, lakini tukishafika Roho Mtakatifu anatusaidia ndani yetu.
Anaomba. Unakuwa chombo cha maombi. Mpaka umekuwa chombo cha maombi ndipo utakuwa chombo cha nguvu. Mmoja akaandika, let me quote, intercessions of the Son give us access to the Holy of Holies, while the intercessions of the Holy Spirit, God use you to change the destinies. Ndipo Mungu atakutumia kubadilisha hatima za watu. Uko tayari? Uko tayari? Sijui kama ina strike ndani yako. Kwa kusema Yesu, nimehudhuria mikesha mingi, leo nataka nikuone. Nataka nikutane nawe. Naondokaje kwenye mkesha sijakutana na Yesu? Sihitaji tu kukutana na majibu ya maombi yangu, nataka nikutane na Yesu anayetoa majibu. Ni nani yuko tayari? Kuna faida nyingi, sina muda wa kueleza. Kuna faida nyingi. Naomba utulivu mpendwa, tunaenda kuingia kwenye haya maombi. Tunaenda kuingia kwenye haya maombi. Taenda kuondoa kila vizuizi vinavyotuzuia kufika hapo mahali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa neno lako la uzima. Sante kwa namna ambavyo umesema nasi. Lithibitishe Bwana kwa dalili za Roho na za nguvu. Touch us, O God. Reveal the Son in us, O Lord. Father, we surrender to the guidance of the Holy Spirit. As we pray, O Lord, transform our inner beings. We need you, Jesus. Don't leave us. Touch us, O God. Let us encounter with thy presence, thy glory. Lord, for the sake of thy name. For the sake of thy name. Let the name be known to us so that even others will see you. Mpaka wamemjua ndipo atajulikana kwa wengine.